Inasomeka kwa jina la Rose Mayemba. Yeye huyu mwenye akaunti mmiliki amemposti Peter Msigwa.
Ndio.
Peter Msigwa akiwa amebebwa na wanachama wengi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Na hii location inasoma ni Mbeya vijijini, lakini ametuficha mwaka, ilikuwa ni mwaka gani picha hii.
Ameandika nini?
Ameandika they call it love.
Oh, okay.
They call it love.
Kuna wimbo unaupenda sana unaitwa They Call It Love.
Ama hakika.
Haya.
Mzee wangu.
Basi sawa.
Naenda.
Anakuja.
Ndio, lakini tutabakia tu pale pale kwamba Majira limeandika mtifuano wazidi kushika kasi ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Mimi nina rafiki zangu wa Chadema wengi sana na wasalimu.
Basi Chadema mambo ni mengi bwana.
Habari sasa. Wameomba?
Chadema mambo ni mengi sana.
Mambo ni mengi sana. Yaani kuna wakati hadi unashindwa kujua mzungumze lipi.
Na tulishazungumza hapa kwamba wakati huu ambao yani chama chao kinaenda kuchagua viongozi wakubwa kwenye chama chao kutoka kanda kwenda taifa.
Ndio.
Yatasikika mengi sana. Yaani itaongelewa mengi kweli kweli.
Wewe
Kikubwa tu wawe wavumilivu kipindi cha mpito.
Ama hakika.
Kwenye uchaguzi kwani matokeo yalitoka? Si yalitoka?
Uchaguzi
ule wa Njombe wa Chadema.
Ndio kakatiwa rufaa.
Yaani iko hivi Nana. Mara ya kwanza alishinda Rose. Baada ya kuwa ameshinda kwenye hiyo nafasi ya kuwa mwenyekiti.
Ndio, kwa mara nyingine tena.
Yule aliyeshindwa akakata rufaa.
Sawa sawa.
Rufaa yake ikashinda. Ikatakiwa uchaguzi urudiwe tena. Sasa kwenye kurudiwa tena ukavurugika, haujafanyika tena.
Mpaka leo.
Wakapisha mpaka ule wa Nyanda.
Yes.
Kwa hiyo kurudiwa ni lini?
Bado mpaka sasa hivi kuna ukimya.
hajatoa taarifa yoyote nafikiri.
Yeah.
Kwa hiyo Rose ni nani?
Ni mwanachama kawaida kama ni hivyo.
Ni mwanachama.
Sio kawaida.
Wa nini sasa?
Sema kindakindaki.
Mwanachama nguli.
Lakini pia ndugu zetu Chadema anatusikia.
Ndio.
Kama kuna tofauti basi unaweza kutuambia pia.
Kabisa sio mbaya.
Ndio.
Ni watu ambao wamekuwa wakitufuatilia sana wakati wote.
Naam.
Vitamini asubuhi. Vitamini asubuhi.